Kama tukio hili ambalo linahusisha walinzi wengi wa Geita, kutokana na jiografia tulionayo, tuna changamoto sana ya wageni kutoka nchi zinazotuzunguka, lakini kutokana na hayo wamelowea. Kwa hiyo wengi wanakuja na kuomba ajira kama walinzi, na wakiomba ajira kama walinzi, mwisho wa siku wanageuka na kuwa wahalifu. Kwa hiyo mhalifu anapokuwa chumbani kwako, jeshi la polisi linaweza likafanya juhudi nyingi kumdhibiti, lakini mhalifu unaye chumbani kwako, mke wako. Kwa mfano, tuna tukio la uhalifu ambalo mume ameua mke wake au mke ameua mume wake. Ni tukio ambalo ni la kijamii zaidi, na as long as tupo kwenye jamii, hatuwezi kusema kwamba 100% hata huko Ulaya ambako wana utaalamu hakuwezi kutukia tukio la kihalifu, lakini tumepambana kwa kiasi kikubwa, na mimi nasema kwa kinywa kipana, Geita ni shwari. Matukio moja moja yanatokea, hatuwezi kukataa, lakini kazi kubwa imefanyika na kama wananchi mnaitambua na mnaiona, isipokuwa kama ambavyo nimeshaeleza. Lakini hata hili tukio tayari tumeshaamua wahalifu, chanzo ni nini na wanaohusika ni nani, wanakamatwa na wanaendelea kukamatwa, na ndio maana naongea kwa kinywa kipana kwamba wananchi wawe na amani, Geita sasa ni shwari.
Aidha, ACP Jongo ameelezea mafanikio ya jeshi la polisi kwa mwaka 2023 kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Novemba 2023 kuwa wamefanikiwa, ambapo kesi 157 zimepata mafanikio mahakamani kati ya kesi za jinai zilizoripotiwa na kupelekwa mahakamani, ikiwemo kesi ya ubakaji iliyokuwa ikimkabili Mabura Maduhu, mkazi wa Mbogwe.
Mabura Maduhu mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa kijiji cha Shinyanga A wilaya ya Mbogwe, ambaye alimbaka mtoto wake wa mwaka mmoja na nusu kwa imani za kishirikina kwamba akimbaka huyo mtoto basi atapata utajiri. Kesi hii imeisha mahakamani kwa mafanikio makubwa, ambapo mahakama ya wilaya ya Mbogwe imemtia hatiani na imemfunga kifungo cha maisha jela. Lakini kesi ya pili ambayo pia ni kesi ambayo ilileta mvuto kwa jamii na ni kesi ya kubaka pia, ni kesi inayomhusu Kulwa William ambaye alikuwa na umri wa miaka 27, mkazi wa Lulembela wilaya ya Mbogwe, ambaye alimtorosha mwanafunzi wa darasa la saba mwenye umri wa miaka 16 kwa lengo la kumuoa. Baada ya mahakama ya wilaya kujiridhisha pasipo na shaka, mtuhumiwa huyu amefungwa jela miaka 30. Kwa haya ni mafanikio, lakini pia ni funzo kwa wale wote ambao wanawaachisha masomo wanafunzi na kuwaoa au kuwaozesha, lakini pia ni funzo kwa wale ambao wanaofanyia ukatili watoto wadogo, kwamba ukimfanyia ukatili mtoto mdogo, kifungo cha jela maisha kinakuhusu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.